Oya, wanangu sana, mko poa? Baada ya kumaliza kibao chetu cha Binti Tausi ama Malkia wa Mbogolende, ama unaweza kuita umekosea lakini ni tamu, nimeamua nikujie na hiki kibao kitamu kweli kweli. Kibao ni My Valentine, yani kipenzi changu. Wewe hapo unanisikiliza kwa sasa hivi, Valentine wako ni nani? Ama yuko wapi? Au nikuache tu? Jamani, niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, asante kwa kumchagua Binti Trishi. Lakini nikulete katika simulizi yetu mpya kabisa kwa siku ya leo. Na simulizi hii ya leo imeandikwa na mwamba kabisa, brother wa nguvu kabisa, muite Heri D'Souza, yani Silent Killer. Ah, nakukubali sana mwamba. Basi nikukaribishe tu msikilizaji wa Light Simulizi, tukaweze kusikiliza kibao hiki katika sehemu ya kwanza kabisa. Tujue je, kunani huko ndani? Why My Valentine? Jamani, mimi naitwa Trishi, karibu sana. Baada ya kuhitimu shahada yake ya uzamili, yani master degree ama unaweza kusema masters degree nchini Uturuki, hatimaye kijana Owen alirejea kwa mara nyingine tena katika ardhi ya nyumbani kwao, yani Tanzania. Familia nzima ya Mr. and Mrs. James ilikuwa kwenye wimbi zito la furaha baada ya kumpokea kijana wao huyo aliyekuwa masomoni kwa takriban miaka miwili. Familia hiyo ilikuwa ni miongoni mwa familia zilizobarikiwa kuwa na kipato kikubwa sana, yani ilikuwa ni familia kitajiri mno. Mr. James na mkewe walikuwa ni miongoni mwa viongozi wakubwa wa siasa nchini. Familia hiyo ilifanikiwa kupata watoto wanne. Wa kwanza alifahamika kwa jina la Robinson, wa pili ni Owen, wa tatu ni Catherine ama unaweza kumuita Katarina, na wa mwisho ni Sharon. Robinson alikuwa tayari kashahitimu shahada yake ya uzamili miaka takriban 5 nyuma iliyopita. Hivyo aliamua kujikita kwenye siasa na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa kiongozi mkubwa wa siasa ndani ya nchi. Owen yeye hakutaka kabisa kujihusisha na siasa, japo wazazi wake walimsisitiza ajikite zaidi kwenye masomo ya siasa ili afuate nyayo za wazazi wake. Owen alikuwa ni mtoto mwenye upendo mkubwa zaidi kuliko watoto wote wa Mr. James. Hivyo wazazi waliamini kama Owen angeamua kujikita kwenye siasa basi angekuja kuwa hata rais wa nchi hapo baadaye. Kwa bahati mbaya ni kwamba Owen alikuwa na mtazamo tofauti juu ya siasa. Yeye aliamini kwamba siasa ni mchezo mchafu unaoweza kuchafua roho ya mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. Siasa inaweza kubadili roho na imani ya mtu kutoka kwenye uzuri kwenda kwenye ubaya. Owen alijua kabisa roho yake ni nyepesi, hivyo asingeweza kuhimili mikeke mikeke ya siasa. Alichokifanya ni kujikita zaidi kwenye masomo ya teknolojia ya mawasiliano pamoja na biashara. Catherine alikuwa mwanafunzi wa sekondari na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa daktari, na Sharon bado alikuwa mtoto wa shule ya msingi ambaye hakujua utofauti kati ya ndoto ya maisha na ndoto ya kitandani. Ndoto yake ilikuwa ni ile ile ya kitandani tu. Baada ya Owen kurejea nchini siku hiyo, familia nzima ya Mr. James ilijumuika kumpokea kijana wao. Tafrija ndogo iliandaliwa kwa ajili ya kumpongeza Owen kwa kufikia kiwango kikubwa cha elimu. Hongera sana mwanangu kwa kufikia ndoto zako katika elimu. Sasa ni wakati sahihi wa kuanza kuishi kwenye zile ndoto ulizokuwa unaota. Kwa elimu na ujuzi ulionao, nafikiri ni wakati wako wa kufurahia matunda ya ndoto zako. Kwa sasa sina nachokudai zaidi ya mkwe wangu na mjukuu tu. Nataka kumwona mjukuu wangu anafananaje kabla sijafa mama yako. Mama mzazi wa Owen aliongea kauli hiyo kumpongeza mwanae na kumkumbusha kwamba kuna maisha mengine baada ya kusoma ambayo ni kuzalisha familia. Ah, mjukuu tena. Sawa mama, nimekuelewa. Mjukuu utamuona na mkweo nitakuletea muda si mrefu, Owen alimjibu mama yake huku akiwa katika hali ya furaha iliyopitiliza. Owen kijana wangu, hapa una wiki mbili tu za kupumzika kwa kuwa tayari Kuna kampuni na kusubiri ukafanye kazi. Hapa ni kazi tu, usitegemee kubaki nyumbani kwangu kama mzigo. Ni lazima ukapambane, mtoto wa kiume. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mr. James ambaye ndo alikuwa baba mzazi wa kijana Owen. Sawa mzee, nipo tayari kwa ajili ya kazi, lakini sihitaji kazi yote inayohusiana na masuala ya kisiasa. Hiyo sio taaluma yangu kabisa mzee. Ni bora hata nikauze machungwa barabarani kuliko kujihusisha na siasa. Tulia wewe, acha uoga, siwezi kukuingiza kwenye siasa maana una roho nyepesi sana. Nimekuunganisha kwenye kampuni inayomilikiwa na wakwe zako watarajiwa. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kazi. Wakwe zangu? Mzee, wepi tena hao? Kwani unamjua mchumba wangu? Namjulia wapi mchumba wako wakati hujai hata kunitambulisha? Mimi namaanisha wakwe zake kaka yako. Yaani kaka yako Robson tayari amepata mchumba na anataka kuoa. Hivi Robson, hujamwambia mdogo wako kwamba unataka kuoa? Mr. James alimuuliza mwanaye Robson. Hapana mzee, nilikuwa bado sijamwambia. Sikutaka kumwambia kwenye simu kwa kuwa nilijua siku si nyingi atarudi nchini. Robson alijibu swali la babake. Taarifa ya Robson kuoa ilikuwa mpya kabisa kwa Owen. Owen alijikuta anatabasamu kisha akamfuata kaka yake na kumkumbatia. Hongera sana bro. Kwa hakika umeamua kufanya jambo kubwa sana mbele ya Mungu. Hayo ni maamuzi ya kiutu uzima na unatufungulia darasa sisi kama ndugu zako. Tunakufuatia. Ndoa inakujengea heshima mbele ya jamii, na ukizingatia upo kwenye mchakato wa kutaka kuwa kiongozi mkubwa katika serikali ya nchi, ni lazima ujitoe kwenye ujana na kuingia kwenye utu uzima. Utu uzima ni majukumu na ndoa huleteleza hayo, yani hayo majukumu. Kiukweli kabisa, kama ungechelewa kidogo tu, basi mimi ningewahi kuoa kabla yako. Owen aliongea kauli hiyo na kuwafanya wanafamilia kucheka. Baada ya Owen kuzungumza maneno hayo, familia ilimgeukia na kumtaka na yeye aoe kwa sababu umri tayari ulikuwa unaruhusu. Owen aliwajibu kwamba ndoa ni miongoni mwa vitu alivyokuwa anaviwazia kwa wakati ule, wakati yupo masomoni nje ya nchi. Alikuwa na mchumba tayari na walishaweka ahadi ya kuoana pindi atakapohitimu shahada yake ya uzamili na kurejea nchini. Owen aliongeza kwamba siku ambayo kaka yake amepanga kumvisha pete ya uchumba mchumba wake, basi na yeye angewatambulisha rasmi mpenzi wake. Familia nzima ilifurahi kusikia Owen naye alitaka kuwatambulisha mwanamke wa ndoto zake. Hakuna kati yao aliyeweka mashaka juu ya Owen kwa kuwa alikuwa kijana makini na anayejitambua kwa marefu na mapana. Walisubiri siku ifike ili wamuone huyo mchumba. Na uzuri ni kwamba hiyo siku haikuwa mbali, yani zilikuwa zimebakia siku 3 tu Robson amvishe pete ya uchumba mpenzi wake. Kuhusu mchumba, Robson tayari alishajulikana na kukubalika kwa wazazi. Hakukuwa na kipingamizi, kwani penzi hilo lilitengenezwa kwa shinikizo kubwa la wazazi wa pande zote mbili. Baba mzazi wa mpenzi wa Robson alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa na maarufu nchini. Alikuwa tajiri, alikuwa anamiliki makampuni ya bidhaa mbalimbali nchini. Tajiri huyo alifahamika kwa jina la Mr. J. Kelvin. Mr. Kelvin ama J. Kelvin alikuwa na urafiki mkubwa na Mr. James ambaye alikuwa kiongozi wa siasa nchini. Kwa maslahi mapana ya pande mbili, Mr. James na Mr. J. Kelvin walikubaliana kujenga mahusiano ya ukaribu kupitia vijana wao. Mr. James alitaka mwanaye Robson aje kuwa kiongozi mkubwa wa siasa, ikibidi aongoze nchi kwa siku zijazo. Hivyo alijua mchakato mzima ulikuwa unahitaji kiasi kikubwa cha pesa, hivyo alihitaji msaada kutoka kwa bilionea Mr. J. Lakini pia Mr. J aliona maslahi makubwa yangekuwa upande wake kama angefanikiwa kupata nguvu kutoka serikalini. Biashara zake zingeenda vyema bila vizuizi vyovyote vile, maana tayari angekuwa mkwe ama baba mkwe wa mheshimiwa rais au waziri wa nchi. Miongoni mwa vitu vilivyokuwa vinampa furaha Owen kurejea nchini ni pamoja na kuonana na mwanamke wa ndoto zake, mwanamke aliyotaka kumpenda sana kuliko chochote kile kwenye uso wa dunia hii. Ni mwanamke pekee alikuwa anatembea na moyo wa mtoto huyu wa Mama Owen.
Hakuwa mwingine bali ni Diana. Ni takriban miaka miwili ilishapita tangu Owen alipoonana na Diana. Mara ya mwisho kuonana ilikuwa nchini Marekani walipokuwa masomoni, na huko ndiko walipokutana kwa mara ya kwanza na kuanzisha mahusiano yao. Haikuwa ngumu kwao, walikuwa ni raia wa Tanzania na walikuwa wanasomea kozi inayofanana. Wote kwa pamoja walifanikiwa kuhitimu mwaka mmoja shahada yao ya kwanza, yani bachelor degree. Mara baada ya kuhitimu shahada zao za kwanza, Diana aliamua kurudi TZ kuendelea na maisha mengine, huku Owen akisafiri kuelekea nchini Uturuki kuendelea na masomo kwa ngazi inayofuata, yani shahada ya uzamili, master degree. Katika kipindi chote cha maisha ya chuo nchini Marekani, Owen na Diana waliishi pamoja kama mke na mume. Waliishi pamoja kwa takriban miaka miwili na nusu na walifanikiwa kujenga nguzo imara katika penzi lao. Kwa hakika walipendana sana na kuweka ahadi kwamba baada ya kufunga kurasa zote za masomo basi wangetambulishana kwa wazazi na kuoana kabisa. Kwa uhalisia wote walikuwa wanatoka kwenye familia za kitajiri, hivyo hakuna mtu aliyempenda mwenzake kwa kufuata maslahi ya pesa. Ile siku ambayo Diana alirejea Tanzania na kumwacha Owen akisafiri kuelekea nchini Uturuki, ilikuwa ni siku ya majonzi mazito kwa wapendanao hawa. Ingawa haikuwa rahisi kwao kuishi mbalimbali, lakini hakukuwa na namna zaidi ya kukubaliana na hali. Walipeana ahadi na matumaini kwamba wangeoana mara baada ya Owen kuhitimu shahada yake ya uzamili na kurejea nchini. Owen mpenzi wangu, haijalishi itachukua muda gani kurudi nchini, lakini mimi nitakusubiri baba. Kiukweli kabisa nitakusubiri kwa gharama yote ile. Mpenzi wangu, wewe ndo mume wa maisha yangu. Yaani wewe ndo mume wangu Owen. Haijawahi kuisha siku kwangu bila kumshukuru Mungu kwa kunipa mwanaume bora kama wewe. Mwanaume handsome, mtanashati, unajitambua, unanijali, unanithamini, unaniheshimu, unanipenda na kubwa zaidi, hujawahi kuwa bize kila ninapokuhitaji. Nakupenda sana Owen. Na kuahidi kwamba nitakusubiri baba. Nitakusubiri uje kunioa ili tuishi pamoja. My dearest Diana, thank you so much for your unconditional love. Nakupenda sana Diana wangu, popote utakapokuwa. Kumbuka kwamba unatembea na moyo wa mtoto wa Mama Owen. Na kuomba utunze heshima na unilindie na jina. Siku zote nitafanya maombi kwa Mungu wangu ili akutunze kwa ajili yangu. Palipo na upendo wa kweli na wa dhati, miaka miwili wala sio mingi kuisubiri. Na kuahidi Diana, nikisharudi nchini basi jambo la kwanza kulifanya itakuwa ni kukutambulisha rasmi nyumbani na kwenda kujitambulisha kwa wazazi wako ili tupewe idhini ya kufunga ndoa. Kiukweli kabisa nakupenda sana Diana. Sijajua nitawezaje kuishi huko ugenini ninapokwenda bila uwepo wako. Nilikuzoea sana Diana wangu, licha ya kuwa wapenzi, lakini pia ulikuwa kama rafiki kwangu. Nitawezaje sasa kusurvive peke yangu ndani ya taifa la watu? Nakumbuka nilipoingia chuoni hapa Marekani kwa mara ya kwanza, wewe ndio ulinipokea Diana. Nawaza sasa, je, huko Uturuki nani atakwenda kunipokea? Nitakuwa mgeni wa nani? Na nitawezaje kuishi bila wewe Diana? Owen, hakuna namna baba, itabidi ujikaze tu, baada ya muda utazoea kuishi bila mimi. Hata mimi kwa upande wangu najua itakuwa ngumu sana kuishi bila wewe, lakini naamini nitazoea hiyo hali. Uzuri ni kwamba bado tunaendelea kuwasiliana, hiyo itapunguza maumivu kwenye mioyo yetu. Lakini Diana, hivi utaweza kweli kunisubiri katika kipindi chote utakachokuwa mbali nami? Owen, wewe una wasiwasi na mimi? Eti baba, huniamini? Kukuamini na kuamini sana mpenzi wangu, lakini wasiwasi ndo akili mamangu. Basi ondoa shaka katika hilo baba. Diana amezaliwa kwa ajili yako na ni mwanamke wako peke yako. My Owen, Owen my dear, No matter how long it will take, I will wait for you till the day you will ask me, will you marry me? Yani Owen, kipenzi changu, haijalishi itachukua muda gani, mimi nipo tayari kukusubiri na nitakusubiri mpaka pale utakaposema uko tayari kuolewa na mimi. Thanks a lot, my Diana. I will wait for you till the day you will say yes. You are the one and the only. I will marry you, Owen. Yaani asante sana Diana, nitakusubiri pia mpaka ile siku utakayosema ndio, wewe ndiye wangu wa peke yangu na nipo tayari kuolewa na wewe. Hivyo ndivyo Owen na Diana walivyotengana nchini Marekani. Kwa hakika wawili hawa walipendana sana na hawakuwahi kufikiria kama siku moja wangekuja kuachana. Katika kipindi chote cha miaka miwili ambacho walitenganishwa na umbali, hawakuacha kuwasiliana mara kwa mara. Waliwasiliana huku wakiendelea kuvuta subra mpaka ikafika siku ile iliyokuwa inasubiriwa. Ni siku ambayo Owen alirejea rasmi nchini. Shauku kubwa ya Owen ilikuwa ni kuonana na Diana wake ambaye hakumtia machoni kwa takriban miaka miwili. Mara baada ya kumaliza ile sherehe ndogo ya mapokezi aliyoandaliwa na familia yake, Owen aliamua kumtafuta Diana kwenye simu na kumtaka waonane. Diana hakuamini kama ni kweli Owen alikuwa katika ardhi ya Tanzania. Alihisi pengine alikuwa anamfanyia utani kama ambavyo walishazoeana. Siku iliyofuata walipanga kukutana kwenye hoteli moja kubwa na maarufu pale pale ndani ya jiji. Mpaka anatoka nyumbani kwao, Diana hakuwa na uhakika kama ni kweli alikuwa anakwenda kukutana na Owen. Alikuja kuamini mara baada ya kufika hotelini na kumwona Owen mbele yake, yani mbele ya macho yake. Diana alimkimbilia Owen kisha akamkumbatia kwa mahaba mazito mno. Hawakutaka kuketi kwenye viti, badala yake waliamua kulipia chumba kabisa ili wapate muda na nafasi nzuri ya kuzungumza mambo yao. Kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka kufikia saa 10 jioni walishinda pale hotelini kwa namna walivyokuwa wamemisiana. Basi walijikuta wanakumbushia enzi kwa kupeana penzi la moto, yani penzi moto moto kweli, kwa namna kila mmoja alivyokuwa na kiu na mwenzake. Wote kwa pamoja walijikuta wanafurahia maji ya uzima baada ya kumaliza kupeana mahaba ya kitandani. Stori zilifuata. Waliongea mengi sana siku hiyo, ila kubwa zaidi lilikuwa ni hili: Diana mpenzi wangu, nafikiri leo ndo siku ya mwisho kwetu kuendelea kufanya dhambi ya uzinzi. Huu ni muda sahihi wa kuomba kibali cha kuhalalisha penzi letu kwa yule aliyetuumba. Nilikuahidi kwamba nikirudi nchini nitakuoa, na sasa nimesharudi, hivyo naomba nitimize ahadi yangu kwako. Tayari nimeshaongea na wazazi wangu kuhusu uwepo wako, hivyo wamenitaka nikutambulishe kwanza, kisha nawe unipeleke kwenu. Basi hapo zitafuatia taratibu za kuvishana pete, halafu ndo waifuate. By the way, siku ya kesho kutwa kakangu atakuwa na jambo lake muhimu na kubwa lenye kufurahisha, hivyo wanafamilia wote watakuwepo kwenye tukio hilo. Naomba nitumie siku hiyo nikakutambulishe kwa wazazi wangu na ndugu zangu, na kama itakupendeza zaidi, basi nipo tayari kukuvisha pete. Siku hiyo sihitaji tena kukuchezea Diana. Nataka nikuoe uwe mke wangu halali. Owen? Hapana. Hapana Owen. Ni mapema mno baba. Una mbona una haraka hivyo? Kwa nini tusikae chini na kujadili kwanza hili? Yaani hili swala kabla hatujapeleka kwa wazazi. Diana aliongea. Diana, tukae chini na kujadili kitu gani? Yaani kitu gani tena? Kwa hiyo siku zote tulivyokuwa tunajadili hii mada tulikuwa tumesimama. Kitu gani tena unataka tujadili Diana? Au wakati tunapeana ahadi mwenzangu ulikuwa unafurahisha tu maongezi? Diana, hebu niambie basi kitu gani kipi ambacho mimi na wewe bado hatujakijadili? Owen, ujue kuna mambo mengi sana yamejitokeza upande wangu na kwa wazazi, hivyo kama kipindi hiki siwezi kupeleka kabisa jambo hili nyumbani. Kwa Kwa sasa naomba tuendelee kwa penzi hivi hivi, na pia nataka penzi letu liwe la siri mno. Hata mawasiliano kati yetu inabidi tupunguze mpaka nitakapoweka sawa mambo yangu. Mambo yakiwa freshi, tutaliweka wazi penzi letu kwa wazazi. Kama tatizo ni wazazi wako, basi acha mimi nikakutambulishe kuanza nyumbani kwetu, halafu tuanze kuangalia namna ya kulifikisha jambo letu kwa wazazi wako. Naomba tufanye hivyo mpenzi wangu. Wazazi wangu tayari wanakusubiri, kwani nimeshawaahidi nitakupeleka kukutambulisha kesho kutwa. Owen aliongea. Diana akasema, Owen, kwa hilo utanisamehe tu baba. Kwa sasa hilo haliwezekani, yani halitawezekana. Tuendelee kuvuta subra, au kama kuna ulazima wa kumpeleka mwanamke kwa wazazi wako, basi tufanye trick. Nitaongea na rafiki yangu Violet, kisha utampeleka yeye kwa wazazi wako kumtambulisha badala yangu. Baadaye tutatengeneza vituko ionekane kwamba umeachana na Violet, halafu utanivisha pete mimi na kunioa kabisa. Diana, hebu kuwa serious basi. Hivi ni kweli una uhakika bado unanipenda mimi? Owen jamani, swali gani hilo? Baba unaniuliza? Naomba unijibu tafadhali. Hivi ni kweli bado unanipenda Diana? Yes, why not? Nakupenda sana Owen. Nakupenda mno. Je, una uhakika kwamba unanipenda peke yangu? Owen, mbona una maswali ya ajabu sana siku hizi? Au marafiki zako wapya Uturuki ndo wamekubadilisha hivyo eh? Diana, kwa mara ya kwanza kabisa leo ndo nimeanza kukuogopa. Na kuogopa Diana. Kiukweli kabisa naogopa mimi. Nahisi joto hili la Dar es Salaam limekubadilisha ngozi na mpaka tabia. Nahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa mpenzi wangu. Hayo ni mawazo yako tu Owen. Mimi sijabadilika baba. Nipo vile vile na kila kitu kipo sawa kama kilivyokuwa awali. Okay, sawa Diana, nimekubali wazo lako mpenzi wangu. Nitavuta subra mpaka mambo yatakapokuwa sawa, lakini pia nitavumilia hali ya uwepo mdogo wa mawasiliano kati yetu. Najua wewe ni mwajiriwa kwa sasa, ndio maana unakuwaga busy na kazi, na hata ukirudi kwenu unakuwa umechoka kutokana na uchovu wa kazi. Diana, kwa hilo ondoa shaka, sitakusumbua mama. Hayo ndo alikuwa makubaliano ya mwisho kabisa kati ya Owen na mpenzi wake Diana. Ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na wanafamilia ili kushuhudia tukio la Robson kumvisha pete mchumba wake hatimaye iliwadia. Familia ya Mr. James ilikuwa ya kwanza kabisa kufika ndani ya ukumbi wakiwa sambamba na ndugu wengine pamoja na marafiki. Waliendelea kuburudika na vinywaji mbalimbali huku akimsubiri mwali pamoja na familia yake. Lilikuwa ni tamasha lililoandaliwa kwa gharama kubwa sana, ukizingatia familia zote mbili za wahusika wa ile sherehe walikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Hazikupita dakika nyingi, familia ya Mr. J Kelvin iliwasili na binti yao kwenye eneo la tukio. Shangwe zilikuwa nyingi sana ndani ya ukumbi. Zoezi la kwanza kabisa kufanyika ndani ya ukumbi lilikuwa ni utambulisho baina ya familia hizo. Bwana harusi mtarajiwa alianza kuwatambulisha ndugu zake kwa mke wake mtarajiwa, na bi harusi mtarajiwa alifanya vile vile kwa mume wake mtarajiwa. Lakini sasa wakati zoezi la utambulisho likiendelea, Owen hakuwepo ndani ya ukumbi. Kwa wakati ule kuna mzigo wa baba yake alikwenda kupokea bandarini, hivyo alichelewa kufika ndani ya ukumbi. Baada ya zoezi la utambulisho kumalizika, sasa kilifuata kipengele cha bwana harusi mtarajiwa kupeleka ombi lake la ndoa kwa bi harusi wake mtarajiwa. Robson alijiandaa kutoa pete ya uchumba mfukoni kisha aombe ridhaa kwa bibi akubali kuivaa mbele ya mashahidi. Lakini sasa kabla hajafanya kitu, Owen aliingia ndani ya ukumbi. Watu wote waligeuka kumtizama Owen ambaye alionekana kuwa mtanashati na mwenye sifa za kipekee mwilini mwake ambazo wanawake wengi huvutiwa nazo kwa mwanaume. Owen alitupa macho mbele walipokuwepo wahusika, yani wale wahusika wakuu wa ile sherehe. Pale pale alijikuta anapata mshtuko wa moyo, mwili wote ukatetemeka na mapigo ya moyo Yalianza kwenda spidi baada ya kuona sura ya mtu ambaye hakutarajia kama angemuona. Diana, Owen aliita jina hilo mara baada ya kumuona yule mwanamke aliyekuwa mbele ya jukwaa pamoja na kaka yake. Ni yule mwanamke wa ndoto zake. Alikuwa mbele ya jukwaa kuu akisubiri kuvishwa pete na Robson ambaye ni kaka yake Owen. Owen hakuamini macho yake kwa kile alichokuwa anakiona. Alipiga hatua kuelekea kule jukwaani kujiridhisha kama ni kweli yule aliyemuona alikuwa ni Diana wake au kamfananisha. Wakati anapiga hatua kuelekea jukwaani, Diana naye alijikuta anashtuka mara baada ya kumuona Owen. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio, kwani hakutarajia kabisa kama Owen angekuwepo kwenye ile tukio. Hakuwahi kujua kama Robson na Owen walikuwa na undugu. Robson, wazazi wa pande zote mbili pamoja na marafiki waliohudhuria ile sherehe walishangaa sana kuona Owen na Diana wanatizamana kana kwamba walikuwa wanafahamiana tangu siku nyingi au walikuwa wanadaiana. Yote kwa yote, Robson hakuwa na shaka juu ya mpenzi wake wala mdogo wake. Alijua kwamba Owen alikuwa anasogea mbele ya jukwaa kwa ajili ya kutambulishwa, maana wakati wenzake wakitambulishwa yeye hakuwepo. Mara baada ya Owen kufika mbele ya jukwaa, alimtizama kwa makini sana Diana na akagundua kwamba ndio yule yule Diana, yaani Diana wake. Mtaalamu alimtizama kaka yake kisha akasema, "Brother, nilikuahidi lazima niwahi sherehe yako. Nadhani nimetimiza ahadi yangu," Owen alimwambia Robson huku akitoa tabasamu la kutengeneza kwenye sura yake. Ni kweli bwana mdogo umewahi, na naomba nichukue fursa hii kukutambulisha, maana wengine tayari nimeshawatambulisha na umebakia wewe tu, Robson alimjibu Owen kisha akamshika bega Diana na kumwambia, "Dia, nilikwambia bado sijamaliza kukutambulisha, na huyu ndo mtu ambaye alibakia ili kukamilisha timu nzima ya Mr. and Mrs. James. Huyu unayemwona mbele yako ni mdogo wangu ambaye nilimwachia ziwa la mama yangu. Anaitwa Owen. Ni mtoto wa pili wa Mr. James. Kwa miaka hivi karibuni hakuwepo hapa nchini na ana siku chache tu tangu aliporejea. Ni vile tu kuna mambo kadhaa yaliingiliana, ila na yeye alipanga kumtambulisha mke wake mtarajiwa siku ya leo." Robson aliongea maneno hayo na kufanya mapigo ya moyo wa Diana kuongeza kasi maradufu. Baada ya kumaliza kumtambulisha Owen, Robson alimsogelea Diana kisha akamkamata mkono na kumgeukia Owen. "Owen bwana mdogo, huyu unayemuona mbele yako ni shemeji yako, anaitwa Diana. Yeye ndo mwanamke pekee aliyetokea kuuteka moyo wangu kwenye hii dunia. Yeye ndo mwanamke wa kwanza kabisa anayekwenda kubadilisha status ya maisha yangu kutoka kwenye maisha ya ubachela mpaka kwenye maisha ya ndoa. Yeye ndo mwanamke wangu mtarajiwa. Hivyo naomba tumpokee kwa mikono miwili na tumkaribishe katika familia yetu. Owen ni mdogo wangu, ukweli kutoka moyoni mwangu nampenda sana shemeji yako Diana." Aisee, machozi ya kiutu uzima yalianza kutiririka mashavuni mwa mtaalamu Owen, kuashiria kwamba moyo wake ulishindwa kuhimili kiasi cha maumivu alikuwa anayapitia kwa wakati ule. Ni Robson na Diana tu ndo alikuwa anaona machozi ya Owen kwa wakati ule, kwa kuwa wengine walikuwa wamepewa migongo. Robson alishindwa kuelewa sababu kuu ilikuwa inamfanya mdogo wake adondoshe machozi mbele yao. Hakujua kama machozi ya Owen yalikuwa ya furaha au ya huzuni. Ni Diana tu ndo alikuwa anafahamu tafsiri halisi ya machozi ya Owen. Owen aliwaza na kuwazua chapchap, ndipo akapata wazo la kiume lenye lengo la kutoharibu sherehe ya kaka yake. Alichokifanya ni kumsogelea kaka yake kisha akamkumbatia na kumwambia, "Kaka Robi, kiukweli kabisa mimi nina furaha kubwa sana siku ya leo. Furaha yangu imepitiliza mno, ndio maana najikuta nadondosha machozi kaka. Nilikuwa naumia sana nilipokuwa na kuona huwazi chochote kuhusu ndoa, na ndio maana nilikuwa nakusisitiza uoe. Hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana, na ndio maana nimekuwa na furaha kiasi hiki. Kwa hakika hii ni hatua kubwa sana unakwenda kuifikia kwenye maisha yako. Hongera sana kaka kwa kuchagua chombo kaka. Sio siri, shemeji yangu ameumbwa na akaumbika. Owen alizungumza kauli hiyo kisha akafuta machozi na kujitoa kwenye kumbatio. Mtaalamu alimgeukia Diana kisha akamwambia Diana, mimi naitwa Owen James, ni mdogo wake na Robson James. Karibu sana kwenye familia yetu shemeji yangu. Owen alizungumza kauli hiyo kwenda kwa Diana huku akiwa na tabasamu lenye maumivu mazito moyoni mwake. Kidogo sasa pumzi ilimshuka Diana, kwani hakutarajia kama Owen angechukua maamuzi ya kutokuharibu sherehe ile. Fikra zake ni kwamba Owen angeharibu kila kitu, kwa kuwa Owen aliamua kubaki na jambo lile moyoni, yani moyoni mwake. Diana naye aliamua kubaki nalo. Alichokifanya ni kumjibu Owen maneno ya shukrani baada ya kumkaribisha kwenye familia yao. Owen alipiga hatua kurudi nyuma kisha akaenda kuketi kwenye kiti pamoja na watu wengine waliohudhuria ile sherehe. Baada ya zoezi hilo kukamilika, sasa ulifika ule wakati wa Robson kuomba ridhaa kutoka kwa Diana ili akubali kumvisha pete ya uchumba. Robson aliingiza mkono mfukoni kisha akatoa kiboksi kidogo chenye pete ya dhahabu. Mwanaume alikwenda chini na kupiga goti mbele ya mrembo Diana kisha akasema, Diana, will you marry me? Robson alimuuliza Diana swali hilo ambalo lilibeba ombi la ndoa kwa wawili hawa wapendanao. Robson pamoja na ndugu na marafiki waliohudhuria pale walihisi labda swali lile lilikuwa jepesi sana kwa Diana. Vile walivyokuwa wanahisi ilikuwa tofauti kabisa na uhalisia uliopo akilini mwa Diana. Swali la Robson lilimfanya Diana akumbuke miaka miwili iliyopita alipokuwa Marekani pamoja na Owen. Alikumbuka ile siku ya mwisho walipokuwa wanaagana na kupeana ahadi za maisha. Basi ondoa shaka katika hilo baba. Diana amezaliwa kwa ajili yako na ni mwanamke wako peke yako. Owen my dear, no matter how long it will take, I will wait for you till the day you will ask me, will you marry me? Diana alikumbuka maneno hayo ambayo aliyaongeaga siku za nyuma akimwambia Owen. Kauli yake ilimaanisha kwamba haijalishi itachukua muda gani, lakini atamsubiri mpaka siku atakayomuuliza, je, upo tayari kuolewa na mimi? Mtoto wa kike alijikuta akidondosha machozi kwa kushindwa kutimiza ahadi yake kwa Owen. Swali lile lile ambalo alikuwa analisubiri kutoka kwa Owen hatimaye aliulizwa na Robson kutokana na kushindwa kuvuta subra kumsubiri Owen. Diana aliangaza macho yake kule walipokaa watu na alifanikiwa kuona sura ya Owen. Owen alikuwa anamtizama Diana huku akiwa na tabasamu lililokuwa na maumivu ya ndani ya moyo wake. Diana alijua maumivu aliyokuwa anapitia Owen kwa wakati ule. Mtoto wa kike alijikuta anazidi kudondosha machozi ambayo watu walitafsiri kama machozi ya furaha. Diana alishindwa kuendelea kumtizama Owen. Aligeuza macho upande wa pili akakutana na sura za wazazi wake. Wazazi walitoa ishara ya kumtaka binti yao akubali ombi la kuolewa na Robson. Lakini pia hata marafiki zake waliohudhuria ile sherehe walimsisitiza Diana akubali ombi la kuolewa na Robson. Diana alimgeukia Robson kwa mara nyingine kisha akasema, yes, you are the one and only. I will marry you, Robson. Diana alizungumza maneno hayo kujibu ombi la Robson akiwa na maana ya kwamba yupo tayari kuolewa na Robson kwa kuwa yeye ndio mtu pekee anayempenda. Jibu la Diana lilimshtua sana Owen, ingawa alitarajia kulisikia. Mtaalamu alijikuta anakumbuka kauli aliyowahi kumwambia Diana siku ya mwisho walipotengana kule Marekani. Thanks a lot my Diana. I will wait for you till the day you will say yes, you are the one and the only. I will marry you, Owen. Hiyo ilikuwa ni kauli alozungumza Owen kumwambia Diana walipokuwaga nchini Marekani. Kauli hiyo ilikuwa na tafsiri ya kwamba asante sana Diana wangu, nitakusubiri pia mpaka siku utakayosema ndio, wewe ni mmoja na wa pekee kwangu. Nipo tayari kuolewa na wewe Owen.
Owen alijikuta anaumia sana baada ya kukumbuka kauli hiyo. Yaani jibu ambalo alikuwa anaisubiria kutoka kwa Diana, hatimaye alipatiwa mtu mwingine ambaye ni kaka yake wa tumbo moja. Yaani Diana alijibu vile vile, na utofauti ulikuwa ni kwenye jina tu. Badala ya kutaja jina la Owen akataja Robson. Shangwe na vifijo vilisikika ndani ya ukumbi. Watu walifurahi kusikia Diana amekubali ombi la kuolewa na Robson. Owen hakuona sababu ya kuonyesha hisia zake kwa watu, hivyo alitengeneza tabasamu kwenye uso wake, kisha akaungana na watu kupiga makofi na kufurahia jibu la Diana. Baada ya Diana kukubali ombi la kuolewa na Robson, Robson aliinua pete kisha akamvisha Diana katika kidole cha uchumba. Owen alishuhudia mbele ya macho yake mwanamke wa ndoto zake akivishwa pete ya uchumba na mwanaume mwingine. Zile ahadi zote walizokuwa wameziweka kwa miaka yote hatimaye zilizikwa mazima mazima muda ule. Mtaalamu alitamani lile tukio lingekuwa ndoto, lakini haikuwa kama alivyokuwa ametamani. Owen alijikuta anadondosha machozi kwa mara nyingine tena, licha ya kujaribu kujikaza na kujizuia. Kilichokuwa kinamuumiza zaidi ni kumbukumbu na matukio alikuwa ameyafanya na msichana huyo. Shangwe ziliendelea kuwa nyingi, burudani ya muziki yenye wimbo za kitajiri ikafuata. Watu walikunywa vinywaji mbalimbali ukumbini, walevi walikunywa pombe na wasiokuwa walevi walikunywa vinywaji visivyokuwa vya kilevi. Wakati watu wanaendelea kunywa, Owen alishindwa kuhimili maumivu hayo. Akatoka ndani ya ukumbi na kwenda kwenye gari lake. Alipofika ndani ya gari hilo, alitoa kitambaa chake mfukoni, kisha akaanza kulia kama mtoto. Mtaalamu alimwaga machozi kama mtoto aliyeachwa na mama yake safarini. Alilia mno mpaka alipotosheka akaamua kunyamaza. Alitaka kurudi ukumbini, lakini macho yake tayari yalishakuwa mekundu. Alihisi kama angerudi tena ukumbini, basi watu wangepata mashaka juu yake. Alichokifanya ni kuondoka kabisa eneo lile bila kumwaga mtu yeyote yule. Aliwasha gari na kutokomea mahala asipopajua. Pale ukumbini sherehe iliendelea kama kawaida kuanzia majira ya saa 12 jioni, na ilipofika saa 4 usiku waliamua kuhitimisha. Kila mmoja alikwenda mahala alipokuwa amepaki usafiri wake na kurudi nyumbani kwake. Mr. James alikamata usukani wa gari ambalo lilikuwa na familia yake isipokuwa Robson na Owen tu. Robson aliondoka na usafiri wake binafsi, lakini pia Mr. J alipanda gari moja na familia yake yote akiwemo binti yake Diana. Hakutaka kumwacha binti yake mikononi mwa Robson ile siku ya kwa bado ndoa ilikuwa haijapita. Siku hiyo walikuwa wamelewa sana, kama unavyojua familia za kitajiri zinapokuwa kwenye sherehe zao. Kwa bahati nzuri familia zote zilifanikiwa kufika salama majumbani mwao. Tukio la mwanamke kuvishwa pete ya uchumba mara nyingi humpa furaha mtoto wa kike, lakini kwa Diana ilikuwa ni tofauti kabisa. Diana alijikuta anapata huzuni baada ya kuvishwa pete na Robson. Kilichomuumiza zaidi ni baada ya kukumbuka dhambi aliyomtendea Owen. Akiwa kitandani amejilaza, alianza kuikumbuka vyema sura ya Owen ilivyokuwa inamtizama kipindi alichokuwa anavishwa pete. Hakujua ni kwa nini alimtenda vile mtoto wa watu, ili hali hakuna baya lolote ambalo alishawahi kumfanyia. Kila alilolikumbuka kutoka kwa Owen lilikuwa ni zuri kwake. Kiukweli kabisa hakustahili adhabu hii niliyompa, lakini kwa maslahi mapana ya familia ilibidi tu yeye awe mbuzi wa kafara. Sikuwa na namna nyingine ya kuilinda ahadi yangu kwake. Lakini kwa nini hawa watu wawe ndugu? Ni bora hata wasingekuwa ndugu, maana anaweza kuharibu ndoa yangu kwa Robson. Lakini lazima nifanye kitu ili kila kitu kiwe sawa. Diana alijisemea peke yake kauli hiyo alipokuwa chumbani kwake. Muda ule ule alivuta simu kisha akaanza kuitafuta namba ya Owen ili ampigie. Upande wa pili alionekana Owen akiwa ndani ya gari ameegemea usukani. Yalikuwa majira ya saa 6 usiku na alikuwa amepaki gari lake katikati ya uwanja wa mpira huku akiwa kalewa tila lila. Owen hakuwahi kabisa kunywa pombe katika maisha yake, wala hakuwahi kudhania kama kuna siku angeweka chupa ya pombe mdomoni mwake.
Lakini kwa mara ya kwanza alijikuta anakunywa na kulewa. Ni stresi za mapenzi ndo zilimfanya atumie pombe, akiamini zingeweza kumpunguzia mawazo. Ndani ya gari kulikuwa na chupa za kutosha za bia na nyingine tayari alishakunywa. Owen alikuwa amelewa chakari, hata njia ya kurudi nyumbani kwao alikuwa haitambui. Wakati ameegemea usukani wa gari, ghafla ilisikika simu inaita. My life partner ndo jina ambalo lilisomeka kwenye kioo cha simu ya Owen. Owen alitambua kwamba Diana ndo alikuwa mpigaji wa ile simu. Alitaka kuipotezea, lakini akaona ni bora amsikilize kwa kuwa hakuwa adui yake. Hata huyo adui anakuwa na haki ya kusikilizwa. Owen, naomba unisamehe kwa kushindwa kutimiza ahadi yangu kwako. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Hiyo ilikuwa kauli ya kwanza kabisa ya Diana mara baada ya Owen kupokea simu yake. Okay, umesamehewa shemeji Diana. Na je, ukiachana na hilo kuna jingine ambalo unataka kuniambia muda huu? Mbona kama umelewa pombe Owen? Tangu lini umeanza kunywa pombe? Kwanza upo wapi muda huu? Diana, kujua kuhusu maisha yangu kwa sasa sio biashara yako. Kama una kingine cha kuongea, niambie nikate simu. Owen, kuna kitu nataka kukuambia. Ila kwa sasa nahisi umelewa, hautaweza kunielewa. Naomba kesho tukutane kwenye ile hoteli tulikutana na juzi ili tuzungumze vizuri. Tuzungumze vizuri? Tuzungumze kitu gani Diana? Kipi sijakisikia kutoka kwako? Tayari nimeshasikia kila kitu na kujionea kwa macho yangu. Kwa hiyo huna haja ya kujieleza tena. Hata ukijieleza hiyo haitobadilisha kitu chochote. Maumivu niliyopata hayawezi kufutika. Lakini pia sihitaji kakaangu apate maumivu kama haya nayoyapitia mimi kwa sababu yangu. Hakuna haja ya kuniambia kitu chochote kile kwa sababu sihitaji kubadilisha uhalisia uliopo sasa hivi. Nimekubali kwamba wewe ni shemeji yangu Diana. Baki na kaka na umpende kama ulivyokuwa unanipenda mimi hapo awali. Ni sawa Owen, lakini mimi sina lengo la kubadilisha msimamo wangu juu ya ndoa yangu na Robson. Nina ombi moja tu kwako. Nafikiri hili ndilo litakuwa ombi langu la mwisho kwako Owen. Sawa, omba na kusikiliza shemeji yangu. Owen, naomba ufiche na utunze siri ya mahusiano yetu ya awali. Fanya kama hatujawahi kuonana wala kukutana mahali popote pale kwenye uso wa hii dunia. Naomba kakaako na wazazi wako wasijue lolote kuhusu hili. Nahitaji kuishi kwenye maisha ya ndoa na Robson. Nahitaji kufurahia ndoa, yaani ndoa yangu. Sihitaji kabisa kumpoteza Robson kwa maslahi mapana ya maisha yangu ya baadaye. Owen, subra ni kitu ambacho sio kila mwanadamu ameumbiwa. Subra ni zawadi pekee ambayo Mola wetu amewatunuku wanadamu wachache mno. Ukweli ni kwamba mimi nilikupenda sana Owen, lakini kwa bahati mbaya Mungu hakuniumba na subra. Nilikosa subra kwako, hivyo nikajikuta nashindwa kukwepa mtego wa wazazi juu ya Robson. Ndoa yangu na Robson imetokana na shinikizo la wazazi wetu. Mwanzo nilikuwa mgumu kukubali, lakini umbali uliopo kati yetu ulisababisha niwe karibu na Robson na kujikuta nazama mazima kwenye penzi lake. Ukweli ni kwamba kwa sasa nampenda sana Robson. Naomba uitunze siri ya mahusiano yetu ya awali ili nisipoteze nafasi ya kuolewa na kaka yako. Diana, maneno yako yanaumiza mno moyo wangu. Kiukweli kabisa naumia kuliko kawaida. Naumia kuliko hata unavyofikiria Diana. Ila ni sawa, hakuna namna. Inabidi niishi nayo tu na kuyazoea. Lakini Diana, naomba nikuulize kitu. Hivi una uhakika unampenda kwa dhati kakaangu? Ya, nina uhakika Owen. Nampenda sana Robi. Sawa, lakini kama unampenda Robson, kwa nini ulikuwa unaendelea kuwasiliana na mimi kama mpenzi wako? Kwa nini ulinivulia nguo na kunipa penzi siku mbili kabla ya kuvishwa pete na kakaangu? Yapo wapi mapenzi ya dhati ulionayo kwa kaka yangu? Natamani kukuita malaya, lakini ninashindwa kwa sababu nitakuwa namvunjia heshima kakaangu. Anyways, naomba nikuulize swali moja la mwisho. Nahitaji jibu ambalo limenyooka. Swali gani hilo Owen? Mimi na Robson, nani unampenda? Swali lako ni gumu sana Owen, lakini mwisho wa siku jibu ni Robson tu. Of course ni Robson, kwa sababu the second choice is the best choice. If I would really love the first one, I wouldn't fall for the second one. Aha, I see. I see it, Diana. Ni kweli kabisa upo sahihi, kwa sababu kama ungekuwa unanipenda mimi, basi usingetoa nafasi ya upendo kwa mtu mwingine. Ni wazi kabisa kuna mahala nilikuwa navujisha pakacha. Kuna sehemu nilikuwa na feli kwako. Of course, nimelipenda jibu lako Diana. Sio mbaya kwa sababu uliyemchagua pia ni kakaangu. Kwa sasa sina budi kuheshimu maamuzi yako mrembo. Daima nitaitunza siri ya mahusiano yetu ya awali kama ulivyoniomba nifanye. Nitahakikisha hakuna anayefahamu siri hii ili kulinda furaha yako. Ni rasmi sasa na kwenda kufuta picha zako zote na kumbukumbu za matukio yote tuliyoyafanya. Lakini pia nitakuheshimu kama shemeji yangu kuanzia muda huu. Nilipokuwa nchini Uturuki nilinunua pete ya uchumba na ndoa kwa ajili yako, ila hayo nitaipoteza ili nianze upya kabisa. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kutakia kila laheri katika ndoa yako. Namuomba Mola akupe subra ili usije kufanya kwa kaka yangu yale ulionifanyia mimi. Inaniuma sana Diana. Tafadhali usije ukamfanyia mtu mwingine hiki ulichonifanyia mimi. Kwa sasa sina nachokudai Diana. Nimekusamehe, hivyo kuwa huru na maisha yako. Madam hakuna mkamilifu kwenye hii dunia, basi naomba unisamehe kwa mabaya yote ambayo niliwahi kukufanyia hapo awali. Nakupenda sana Diana. Nakupenda kama shemeji yangu. Karibu sana nyumbani kwetu, karibu kwenye familia yetu. Mimi ni ex-boyfriend wako, Owen James. Mawasiliano ya simu kati ya Owen na Diana yalifika tamati. Licha ya kuzungumza kauli ya kijasiri, lakini mwanaume alianza kuugulia maumivu kwa mara nyingine tena. Alivuta chupa nyingine ya bia na kuanza kuinywa kwa mkupuo ili alewe kiasi cha kushindwa kukumbuka jina la Diana. Mwanaume alikunywa pombe nyingi sana usiku ule na hakuwa na wazo la kurudi nyumbani. Simu yake ilianza kupigwa na wazazi wake pamoja na kaka yake, lakini hakupokea. Hakutaka kabisa wajue kama alikuwa amelewa. Mpaka kufikia majira ya saa 7 usiku bado Owen alikuwa haonekani nyumbani kwao. Familia ilipata hofu na mashaka juu ya kijana wao, na kwa kipindi hiko watoto wa Mr. James wote walikuwa wanaishi nyumbani kwa wazazi wao, sio Robson wala Owen ambaye alihama kwa wazazi. Ilikuwa ni kawaida sana kwa familia za kitajiri kuishi nyumba moja. Hata ikifika kipindi mtoto akaoa, basi yule mke atahamia pale pale kwa wakwe zake. Uzuri ni kwamba nyumba inakuwa kubwa na yenye nafasi ya kutosha kwa kuishi zaidi ya watu 20. Nyumba ya Mr. James ilikuwa kubwa sana na ilikuwa ghorofa moja, lakini pia kila mwanafamilia alikuwa na gari lake isipokuwa Catherine na Sharon ambao bado walikuwa wanasoma. Lakini sasa kwenye kile kiwanja cha mpira ambacho Owen alipaki gari lake, kumbe usiku kilikuwa kinatumika kama sehemu ya biashara. Kuna wadada walikuwa wanauza miili yao katika eneo lile kila afikapo majira saa 6 au saa 7 usiku. Kulikuwa na takriban wanawake 15 katika eneo hilo ambao walivaa nguo fupi za kukiuka maadili katika jamii. Zilikuwa ni nguo maalum kwa ajili ya shughuli yao ya ukahaba. Magari tofauti tofauti yalikuwa na wanaume yalionekana kufika eneo lile na kuondoka na baadhi ya wanawake walioonekana kuwa na mvuto zaidi. Akiwa hana hili wala lile, huku akiwa na mipombe kichwani. Owen alisikia kwa mbali sauti za wadada zikisema, "Kaka, nichukue mimi. Hebu angalia mali hii. Mtoto nipo fit for 30. English figure, mtoto kipotable. Yaani mali safi kabisa. Haina kipengele. Ukitaka showtime au one night stand, huduma zote utazipata. Bai wangu, hebu achana na huyo.
Chukua hili zigo na kuvunja chaga. Wanasema uzuri wa nyumba choo. Hebu chukua mzigo huu hapa, double line. Na network inapanda vizuri kabisa kwenye line zote mbili. Maamuzi ni yako kutumia line 1 au 2 kwa gharama ile ile. Hizo zilikuwa sauti za wadada waliokuwa wanatangaza biashara zao za miili kuwavutia wateja wao waliofika kwenye ile eneo kwa ajili ya kuwanunua. Owen aliposikia sauti hizo hakuelewa vizuri zilikuwa zinamaanisha nini. Akili ya pombe ilimtuma asogee kule walipokuwa wale wadada na ikibidi awaulize mahali ilipo guest house ya karibu ili akapumzike. Aliwasha gari kisha akasogea mpaka pale walipokuwa wale madada poa. Alipofika tu gari lake lilizungukwa na wale wanawake. Kila mmoja alianza kunadi biashara yake. Licha ya kwamba alikuwa amelewa, lakini alijua kwamba pale alikuwa kwenye danguro au chimbo la makahaba mjini. Kwa kuwa hakujua mtaa aliokuwa kwa wakati ule na alihitaji hifadhi ya kwenda kupumzika, Owen aliona ni bora aondoke na kahaba mmoja ili amtumie kama njia ya kufika kwenye nyumba za wageni, yani guest house. Yani zile kaka nichague mimi zilikuwa nyingi sana masikioni mwa Owen. Akashusha kioo cha gari na kuangaza macho kumtafuta kahaba mwenye chembe chembe za utulivu na uaminifu kidogo. Wakati anaangaza angaza macho, alifanikiwa kumwona mtoto wa kike alionekana kuwa na umri mdogo kuliko wote kwenye lile danguro. Binti huyo alikuwa akajitenga pembeni akiwa na mavazi yake ya kikahaba vile vile. Owen alimtizama sana yule binti na alionekana kutokuwa na furaha kama alivyokuwa wenzake. Namtaka yule mdada aliyesimama pale kwenye ule mti. Owen aliongea kauli hiyo akitaka aitwe yule binti. Alionekana kuwa tofauti na wenzake. Ah, jamani handsome boy. Sasa unachukuaje dogo dogo? Hata hana nyama za kutosha. Hebu chukua zigo hili, steki tupu. Kwanza ushawahi kula vya miji mama? Ukaonja ladha yake? Hebu jaribu leo hii ujue kwa nini wanasema ng'ombe hazeeki maini. Hiyo ilikuwa kauli ya mmoja kati ya wale makahaba. Kahaba huyo alionekana kuwa na umri mkubwa sana kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kuwa na mtoto mwenye makamo ya Owen. Nimesema namtaka yule mdogo mdogo, ndo saizi ambazo nazipendaga. Owen alirudia kuongea kauli yake kwa msisitizo zaidi. Yule binti aliyochaguliwa na Owen aliitwa kisha akasogea karibu na kioo cha gari la Owen. Owen alifungua mlango wa mbele kushoto na kumtaka binti yule aingie ndani. Kaka, naingiaje ndani ya gari bila kufikia makubaliano? Kwani wewe unataka makubaliano au unataka pesa? Nataka pesa, lakini huja baada ya makubaliano. Okay, kwani shilingi ngapi? 10,000 kwa short time na 30,000 one night stand. Chumba ni juu yako, ila isiyo nyumbani kwako. Ni guest, hotelini au lodge. Okay, pesa sio shida kwangu, hata 50,000 utapata. Panda kwenye gari tuondoke. Yule binti alipanda kwenye gari kisha Owen akaliwasha na kuondoka. Hakufika mbali, Owen alimwambia yule binti ampe mwongozo wa mahali palipokuwa na gesti au lodge ya karibu, kwa sababu kwa namna alivyokuwa amelewa asingeweza kumudu kuendesha gari. Baada ya kuzungumza vile, binti alimtaka Owen akunje kona kisha aingie kwenye barabara fulani ya vumbi. Owen alifanya vile na haikuchukua hata dakika mbili walifika kwenye loji moja maarufu ndani ya jiji hili. Owen alikuwa hajiwezi, hivyo alimkabidhi binti jukumu la kuuliza chumba kwa mhudumu wa loji. Binti aliteremka kwenye gari kisha akaenda mapokezi kuulizia huduma ya chumba. Bahati ilikuwa upande wao kwa sababu kilibaki chumba kimoja tu, hivyo alitajiwa bei kisha akaenda kumwambia Owen. Pesa haikuwa shida kwa Owen, alichomoa wallet yake na kumkabidhi yule binti atoe kiasi kinachohitajika kisha akalipia kwanza. Kabisa mtoto wa kike alishangaa kuona ameaminiwa kirahisi na mtu ambaye hafahamiani naye kabisa. Ile wallet ilikuwa na pesa nyingi sana na Owen alielewa kiasi kwamba hata kuhesabu pesa kwake ulikuwa ni mtihani. Kadri dakika zilivyozidi kwenda ndivyo pombe ilivyozidi kumchanganya kichwani. Kwa tabia za makahaba na wadada wa mjini wenye njaa ya pesa, ilikuwa vigumu sana kwa Owen kukwepa kuibiwa ile siku. Lakini sasa ajabu ni kwamba yule binti alijikuta anamhurumia Owen kwa hali aliyokuwa nayo. Alichokifanya ni kutoa kwenye wallet pesa iliyokuwa inahitajika kulipia gharama ya chumba Kisha akaenda kumpa mhudumu wa lodge. Baada ya kufanya vile, alirudi kwenye gari kisha akamchukua Owen, akatoa funguo ya gari, akafunga milango na kuanza kumkokota Owen kuelekea kwenye chumba alicholipia. Walipofika, Owen akajitupa kitandani kama mzigo. Akili za pombe zilianza kumfanya aanze kuongea kwa uchungu. Yale yalikuwa moyoni mwake. Owen alijikuta anamfungukia yule binti mkasa wa mapenzi uliomfanya awe kwenye ile hali. Mtaalamu alishindwa kuzuia machozi yake kwa yule binti. Mtoto wa kike alijikuta anamhurumia Owen mpaka machozi yakaanza kumtiririka. Alishajua kwamba jamaa alikuwa anapitia kipindi kigumu sana kwa ajili ya mapenzi. Alishagundua pia hata pombe haikuwa starehe ya Owen, ila alikunywa kwa kuamini angepunguza mawazo. Alichokifanya yule binti ni kumsogelea Owen kisha akaanza kumfariji kwa kumpiga piga taratibu begani. Owen alikuwa analia kutokana na maumivu ya mapenzi jumlisha pombe. Kakaangu, kwanza kabisa pole sana kwa kusalitiwa na mwanamke wa ndoto zako. Najua ulimpenda sana Diana wako, ndio maana umepata pigo zito sana baada ya kumpoteza. Lakini nakuomba usitumie muda wako kujilaumu kwa kumpoteza huyo mwanamke, kwa sababu sio kila unachokipoteza ni hasara. Lakini pia hata hayo maumivu ulionayo sasa hivi hayataishi moyoni mwako milele. Tuliza akili, naomba sana kwa Mungu atakuletea mwanamke sahihi kwako. Lakini dada, najua wewe ni mwanamke kama Diana. Hivi unaweza kuniibia siri moja tu kwenye jinsia yenu? Siri moja tu dada yangu, yani moja tu. Siri gani hiyo? Hivi unaweza kuniambia nyinyi wanawake huwa mnataka kitu gani hasa kutoka kwa mwanaume mnayempenda? Da, kiukweli kabisa kwa upande wangu sijui jibu sahihi la swali lako. Sijui jibu kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kupenda wala kupendwa na mwanaume yeyote yule, licha ya kwamba kila siku nalala na wanaume tofauti tofauti. Hebu tuanzie hapo kwenye kulala na wanaume tofauti tofauti. Hivi ni kitu gani hasa kinachokufanya wewe mwanamke wa kila mwanaume? Kwa nini umechagua kuwa kahaba mdogo wangu? Kwa umri wako ulitakiwa uwe shuleni unajiandalia maisha yako ya kesho badala ya kukaa barabarani kujiuza. Mungu amekubariki kwa kukupatia sura na shepu nzuri sana. Hivyo kama ungeamua kujitunza, basi ungepata mtu wa kukuoa. Kwa nini umeingiwa na tamaa dadangu? Kwa nini umeamua kujikatia tamaa ili hali bado una umri mdogo kabisa? Ni bora hata kujishughulisha na biashara ya kuuza mboga mboga mtaani kuliko kuuza mwili wako. Hivi unahisi hii njia ulioichagua ni sahihi mdogo wangu? Owen alizungumza maneno hayo kwa hasira kumwambia yule binti. Baada ya Owen kumaliza kuongea maneno makali kwa binti, cha ajabu yule binti alianza kulia. Owen alishangaa kuona binti analia kufuatia maneno yake. Alimsogelea yule binti kisha akamuuliza kipi hasa kinachokuliza. Binti alijifuta machozi kwa kitambaa chake kisha akamgeukia Owen. Kaka, kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye alikuwa na ndoto ya kufanya kazi haramu. Kila mtu anapokuwa utotoni anakuwa na ndoto ya kufanya mambo chanya ndani ya jamii. Ni ndoto ya kila mtoto kuja kuishi maisha mazuri pindi afikapo ukubwani. Tulipokuwa watoto tulikuwa na ndoto za kuja kuwa marubani, walimu, mainjinia na madaktari. Lakini kwenye hii dunia watu wachache sana wanaopataga bahati ya kuishi katika ndoto zao. Ndoto za watoto wengi zinapotea na kuyeyuka kwa dakika moja tu. Kaka, hata wewe ulikuwa na ndoto ya kuja kuishi na Diana, lakini dakika moja tu imetosha kuyeyusha ndoto yako. Ipo hivyo kaka, hata mimi nilikuwa na ndoto ya kusoma kama nyie. Nilikuwa na ndoto ya kuja kufanya kazi halali na nzuri kama nyie. Nilikuwa na ndoto ya kuwa na maisha mazuri kama nyie. Nilikuwa na ndoto ya kuja kuwatunza wazazi wangu kama nyie. Lakini sasa zile ndoto zote ziliyeyuka kama mshumaa unaowaka moto. Ile siku niliyompoteza mamangu ndio siku ambayo ilibadili taswira nzima ya maisha yangu. Kiukweli kabisa, hii kazi ninayoifanya sasa hivi si chaguo langu wala sipendi kuifanya. Ni changamoto tu za maisha ndio zimenifanya nitafute ugali kwa kwa njia hii isiyompendeza Mungu. Yule binti aliongea maneno hayo huku akizidisha kilio. Kwa namna alivyokuwa anaongea, Owen alijikuta anamhurumia. Alimshika bega na kumtaka naye anyamaze kulia. Mdogo wangu, inaonyesha kuna mambo mengi sana magumu yapo upande wako. Tafadhali sana, naomba unisimulie historia kwa ufupi kuhusu maisha yako. Yaani japo nimelewa, lakini maneno na machozi yako yameugusa sana moyo wangu. Naomba unihadithie yaliyokusibu kwenye maisha yako mpaka ukajikuta unaangukia kwenye kazi usiyoifurahia. Kaka wewe ndo mwanaume wa kwanza kabisa kunihurumia na kuguswa na maisha haya ninayoishi. Nimekutana na wanaume wengi sana, lakini hakuna hata mmoja aliyewahi kuguswa na maisha yangu. Kila mmoja alinitumia kwa starehe zake bila kutaka kujua kwa nini nimechagua kuwa kahaba. Hakuna aliyewahi kugundua kwamba kwa makamo yangu nilitakiwa kuwa shule na si kwenye danguro la wanawake wanaojiuza. Kaka, asante sana kwa kutaka kujua kuhusu maisha yangu. Kuna mambo mengi sana mazito yapo nyuma yangu. Pengine nisingekuwa na roho ya ujasiri, basi mpaka kufikia leo hii ningekuwa nimeshakufa, iwe kwa kuuawa au kujiua mwenyewe. Kaka mimi naitwa Lauren Lawrence, ni mtoto wa pekee wa baba na mama yangu. Historia ya maisha yangu ilianzia hivi. Mtoto wa kike alianza kumsimulia Owen story kuhusu maisha yake. Hadithi ya maisha ya binti ilianzia jijini Mwanza ambako ndipo alipozaliwa. Anaitwa Lauren Lawrence, ni mtoto wa pekee wa Bwana Lawrence na mke ambaye anaitwa Zuena. Ndoa ya Bwana Lawrence na Zuena ilikithiri upendo na furaha licha ya kwamba walikuwa na kipato cha kawaida. Walifanikiwa kupata mtoto mmoja tu wa kike ambaye walimuita kwa jina la Lauren. Uzuri na urembo wa Lauren uliweza kuonekana tangu alipokuwa mdogo. Yaani kuna wadada wazuri halafu kuna Lauren. Bwana Lawrence na mkewe walihakikisha mtoto wao anapata malezi bora na kumpeleka shule kwa ajili ya kutengeneza maisha ya kesho. Lauren alikuwa mtoto mwenye nidhamu na bidii kubwa, hivyo taaluma yake ilikuwa nzuri sana. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanafaulu vizuri katika masomo ya darasani. Alipofikisha miaka 14, alifanikiwa kuhitimu shule ya msingi na alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofaulu mitihani yao. Wazazi wake walifurahi na kuanza kumpigania mtoto wao ili aweze kufikia ndoto zake za maisha kupitia masomo. Lauren alikuwa na ndoto ya kuja kuwa daktari na hata alipofika sekondari alichagua kusoma masomo ya sayansi ili kukamilisha ndoto zake. Lauren aliendeleza juhudi zake katika masomo na aliendelea kuwa bora kwenye nidhamu na taaluma. Hiyo ilifanya hata baadhi ya walimu kumpenda sana mtoto huyo. Misukosuko na vikwazo kwa Lauren vilianza punde tu Lauren alipofika kidato cha tatu. Jinamizi baya liliibuka ndani ya familia yao na kuanza kupandikiza miiba kwenye njia ya Lauren kuelekea dunia yake ya ndoto. Misukosuko hiyo ilianza mara baada ya Bwana Lawrence kuwa na mwanamke nje ya ndoa, yaani mchepuko. Mchepuko huo ulimfanya Bwana Lawrence asahau kila kitu kuhusu familia yake. Yale majukumu yake kama baba katika familia alishindwa kuyatimiza. Zile pesa za ziada na matumizi ya Lauren shuleni, mchepuko alikuwa ananywa bia. Ilifika hatua hata mahitaji ya nyumbani Bwana Lawrence alishindwa kuyatimiza. Familia ilianza kupitia wakati mgumu, huku mchepuko akinenepeana pesa za Bwana Lawrence. Ile furaha iliyodumu kwa miaka mingi ndani ya familia hatimaye ilitoweka mazima. Bwana Lawrence hakuwa na mapenzi tena kwa mke wake baada ya kubebewa ujauzito na mchepuko. Mwaka ulipopinduka tu, Bwana Lawrence na mchepuko wake walifanikiwa kupata mtoto wa kiume. Hapo sasa Bwana Lawrence aliamua kuhamia mazima kwa mchepuko wake na kumtelekeza mke wake wa ndoa pamoja na mtoto ambaye ni Lauren. Lauren na mama yake walianza kupitia wakati mgumu, kwani baba yake ndo alikuwa muhimili mkubwa katika familia. Kula yao ilikuwa tabu na hata mahudhurio yake shuleni yakaanza kupungua. Mama yake Lauren hakuacha kumpa moyo binti yake, huku akiendelea kumpambania ili aweze kuhitimu elimu ya sekondari na ikibidi asonge mbele zaidi. Mama alimpambania mwanaye.
Na kwa uwezo wa Mungu, Lauryn alifanikiwa kuhitimu form 4, yaani kidato cha 4, licha ya kukumbana na changamoto nyingi za maisha. Kipindi ambacho Lauryn alikuwa anasubiri matokeo ya mtihani ndio kipindi ambacho alikutana na pigo kubwa kabisa katika maisha yake. Lauryn alimpoteza mama yake kipenzi kabla hajashuhudia matokeo yake ya mtihani wa form 4. Katika kipindi hiko, Lauryn alikuwa ni binti ya miaka 17 tu. Kifo cha mama yake Lauryn kilikuwa cha ghafla sana, kwani hakuwahi kuumwa wala kuugua siku moja kabla ya kifo chake. Bwana Lawrence na mchepuko wake walikwenda kwa mganga wa kienyeji, na mara baada ya kufika walieleza shida yao. Shida yao ilikuwa ni kufunga ndoa, lakini kuna mtu alionekana kuwa kikwazo kwa wao kuweza kuoana. Mtu huyo alikuwa ni mama yake Lauryn, yaani mke wake Bwana Lawrence. Mama Lauryn alikuwa kikwazo kwa sababu tayari alikuwa na ndoa ya kanisani na Bwana Lawrence. Hivyo kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kikristo, Bwana Lawrence alikuwa haruhusiwi kuoa mwanamke mwingine mpaka mkewe wa awali afariki. Bwana Lawrence na mchepuko wake walimlipa mganga pesa na kumtaka akatishe uhai wa Mama Lauryn ili wao waweze kupata kibali cha kufunga ndoa. Licha ya kwamba ripoti ya daktari ilionyesha mama yake Lauryn alifariki kwa mshtuko wa moyo, lakini ukweli ni kwamba nguvu za giza ndo zilitumika kuzima pumzi yake. Bwana Lawrence na mchepuko walihusika kumuua Zuena ili waweze kufunga ndoa. Kifo cha mama yake Lauryn kilizika kabisa matumaini na ndoto zote za mwanae Lauryn katika masomo, licha ya kwamba alifaulu mtihani wake wa form 4 na kupata nafasi ya kuendelea na form 5, lakini Bwana Lawrence hakuwa tayari kumsomesha mwanae. Bwana huyu hakuwa tayari kutumia pesa zake kwa ajili ya kumpeleka shule mwanae, hivyo alimtaka abaki nyumbani amsaidie kazi na malezi mama yake wa kambo ambaye tayari alikuwa na mtoto mchanga. Lauryn alianza maisha mapya chini ya mama yake wa kambo. Maisha ambayo aliishi Lauryn yalikuwa yanamfanya amkumbuke mama yake mzazi siku zote. Hakuna aina ya manyanyaso, tabu na mateso ambayo Lauryn hakuyapitia chini ya babake na mama yake wa kambo. Licha ya kufanyishwa kazi kama punda, lakini pia kunyimwa chakula ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Mara nyingi mlo wa usiku alikuwa anaupata kwenye njozi. Bwana Lawrence ni kama alirogwa kichwani kwa sababu alisahau kabisa kama Lauryn alikuwa ni mtoto wake wa damu. Hakuwahi kumtetea kwa chochote zaidi ya kumshushia vipigo vya mara kwa mara. Lauryn hakuwa na haki wala uhuru wa kutembea. Unyonge na upweke ulikuwa sehemu ya maisha yake. Binti alikonda, ule uzuri wa asili wote ulipotea. Hakuwa na sehemu yoyote ya kukimbilia, kwani tangu alipozaliwa alikuwa hamjui ndugu wala jamaa yake mwingine isipokuwa mama na baba yake tu. Siku moja Lauryn alipokea taarifa nzuri kutoka kwa baba yake. Aliambiwa kwamba ajiandae kwa ajili ya safari kuelekea Dar es Salaam kimasomo. Bwana Lawrence alimwambia binti yake huko Dar es Salaam atakwenda kuishi kwa shangazi yake na tayari ametafutiwa shule ya kusoma, yaani form 5 ama advanced level kuanzia kidato cha 5 hadi cha 6. Kwa hakika Lauryn alifurahi sana kusikia taarifa ile, kwani alijua ile ndoto yake iliyokuwa imefifia hatimaye inakwenda kuchanua upya. Binti alifurahi sana, hakujua atumie neno gani kumshukuru baba yake. Kupitia lile jema moja tu alijikuta anasahau mabaya yote aliyotendewa na baba yake huyo. Licha ya furaha aliyokuwa nayo Lauryn, lakini kuna swali alijiuliza kichwani mwake. Huyo shangazi yake anaishi Dar, ametokea wapi tena? Maana tangu alipozaliwa mpaka kufikia umri ule hakuwahi kuambiwa kuhusu kuwa ana shangazi Dar es Salaam. Lakini pia baba yake hakuaga na dada wala mdogo wake wa kike katika uzao wa mama yao. Lauryn alimuuliza kwa upole baba yake juu ya huyo shangazi yake, lakini aliambiwa akae kimya, asihoji lolote. Kwa namna Lauryn alivyokuwa anamuogopa baba yake, aliamua kukaa kimya na kuacha mambo yaende kama yalivyopangwa. Moyoni alijikuta anafarijika baada ya kuona anatoka rasmi kwenye mikono ya watu wakatili. Alijua kabisa kama angeendelea kuishi pale siku zote basi angekufa kutokana na tabu na mateso aliyokuwa anapewa na wazazi wake. Siku iliyofuata Lauryn alipandishwa kwenye basi na kuanza rasmi safari kutoka Mwanza Kwenda Dar es Salaam. Safari ilianza mnamo majira ya saa 12 alfajiri na kufanikiwa kufika Dar es Salaam majira ya saa 6 usiku. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Lauryn kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji mashuhuri na maarufu zaidi nchini Tanzania. Baada ya kufanikiwa kufika, aliweza kupokelewa na mwenyeji wake ambaye aliamini kuwa ni shangazi yake. Shangazi yake Lauryn alikuwa anaishi kwenye jumba moja kubwa na mume wake pamoja na watoto. Alikuwa ni mtu mwenye kipato kikubwa kwa sababu mume wake alikuwa anafanya kazi bandarini. Lauryn alijihisi kama yuko peponi mara baada ya kuingia ndani ya ule mjengo. Usiku ule alikaribishwa vizuri, alikula, alioga, kisha akaonyeshwa chumba cha kulala. Mpaka wiki mbili zinakatika akiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, Lauryn hakusikia taarifa yoyote kuhusu kupelekwa shule. Kila siku alikuwa anaamshwa mapema na kufanya usafi ndani ya nyumba, kumwandaa mtoto aende shule, kupika na kufua nguo za shangazi na mjomba ambaye ni mume wa shangazi yake. Zile kazi zilikuwa nyingi sana kwa Lauryn kiasi kwamba kila itwayo leo alikuwa hapati kabisa muda wa kupumzika. Alikuwa anafanya kazi kama punda wa mzigo. Utofauti wa maisha yake ya kule Mwanza na Dar ulikuwa kwenye chakula tu na vipigo. Kule Mwanza chini ya baba yake na mama yake wa kambo alikuwa anapigwa na kunyimwa chakula, ila hapa Dar es Salaam kwa shangazi yake alikuwa anakula vizuri tu, ila kazi ni masaa 18 kati ya 24 kila siku. Siku moja Lauryn aliamua kumuuliza shangazi yake juu ya swala lake la kupelekwa shule. Shangazi yake alimjibu Lauryn, "Lauryn, kwa sasa sahau kila kitu kuhusu shule, kwani elimu haipo kwa ajili ya kila mtu. Kama kila mtu akienda shuleni, nani atafanya kazi za ndani kwenye nyumba zetu? Wewe sio ya kusoma Lauryn. Haya maisha unayoishi ndo hatima yako binti yangu. Ngoja nikwambie kitu Lauryn, baba yako alikudanganya unakuja Dar kwa ajili ya masomo, lakini sio kweli. Umekuja hapa kwa ajili ya kunisaidia kufanya kazi za ndani. Kule Mwanza baba yako hakutaki kabisa, ndio maana ameamua kunitupia mimi mzigo. Ukweli ni kwamba baba yako amekufukuza. Kama huniamini, basi chukua hii simu, ongea na baba yako, halafu muulize, atakwambia ukweli halisi." Shangazi yake Lauryn alizungumza maneno hayo kisha akampigia simu Bwana Lawrence ili kumthibitishia Lauryn kauli aliyozungumza. Simu iliita na Bwana Lawrence alipokea. Upande wa pili, shangazi alimpa simu Lauryn ili azungumze na baba yake. "Baba hivi ni kweli sikuja Dar kwa ajili ya kwenda kusoma? Ni kweli baba?" Lauryn aliuliza. "Sikiliza wewe mpumbavu, naomba iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na kuniuliza maswali ya kijinga. Tangu awali nilishakwambia wewe sio ya kusoma. Subiri upate mume huko Dar na uolewe kabisa. Nakupa onyo, ishi huko huko na usirejee tena nyumbani kwangu. Kama ukithubutu kuja huku na kufanya kitu kibaya, kabla kitu kibaya hakijatokea kwenye ndoa yangu. Kiufupi ni kwamba mimi na wewe tushamalizana." Baba hivi mimi ulinizaa nije kuteseka hapa duniani? Mbona mimi sipati furaha kama ilivyokuwa kwa watu wengine? Hivi ni wapi haswa nakosea? Nikiwa kama mwanao, ni kitu gani haswa sikuwahi kutimiza kwako babangu? Mbona sijai kukuvunjia heshima baba? Mbona sijai kupingana na amri yako baba? Mbona nilikuwa nafanya kazi zote za nyumbani bila kusukumwa na mtu yeyote? Baba, hukuwa hivyo babangu. Ni kitu gani haswa kimekupata mzee wangu mpaka umesahau maisha ya upendo na furaha tulioishi miaka ya nyuma? Siku zote nilikuwa najivunia uwepo wako babangu. Ulikuwa unapigania elimu yangu na nikakuahidi nitasoma kwa bidii ili siku moja nije niwatunze wazazi wangu. Hivi baba, umesahau yote yale? Mbona mimi sikuwahi kuwa na ugomvi na wewe babangu? Kama ulikuwa na ugomvi na mama, sasa kwa nini unijumlishe na mimi mtoto wako nisiyekuwa na hatia yoyote? Baba hivi kosa langu mimi ni lipi kwako? Naomba uniambie ili nijue baba. Lauryn alizungumza kauli hiyo huku akitirilikwa na machozi mazito kwenye mboni za macho yake. Lauryn, kwa hiyo unataka kujua kwa nini nimebadili mwenendo wangu juu yako, si ndio? Okay, ngoja sasa nikwambie ukweli. Nimebadilika ghafla kwa sababu wewe sio mwanangu wa damu. Mama yako alikuwa ananisaliti mpaka akabeba ujauzito nje ya ndoa.
Kwa hiyo kuanzia sasa elewa kwamba mimi sio babako mzazi. Bwana Lawrence alizungumza kauli hiyo iliyokwenda kutengeneza sintofahamu nzito kichwani mwa Lauren. Kabla Lauren hajaongea kitu, bwana huyu alikata simu. Lauren alijikuta anazidi kulia baada ya kukanwa na babake mzazi. Lauren, nadhani sasa umeshajijua we ni nani kwa kaka yangu. Kwa hiyo basi kuanzia sasa utaishi hapa kama upo kwa bosi wako na sio shangazi yako. Majukumu yako ndani ya nyumba yangu ni kuhakikisha nyumba yangu inakuwa safi kila dakika. Kila siku utakuwa na muandaa mwanangu kabla hajaenda shule. Kama hutaki basi ni ruksa kuondoka. Geti lipo wazi kwa ajili yako. Na kama utachagua kubaki basi tambua kwamba mimi ni bosi wako na sio shangazi yako tena. Umenisikia mpumbavu? Ndiyo shangazi, nimekusikia pumbavu. Usiniite shangazi, niite boss. Sawa bosi, nimekuelewa, lakini vipi kuhusu mshahara wangu kwa mwezi? Wewe, mbona una tamaa sana we binti? Fanya kazi, mshahara utapata kulingana na ufanisi wa kazi zako. Mpaka kufikia hapo, ndoto za Lauren kuhusu kusoma zilififia kwa mara nyingine tena. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya My Valentine, ambao unaweza kaita kipenzi changu. Jamani, tulikuwa tuna test mitambo tuone je, hii itakuwaje. Kama umependa hii story, naomba unikomenti hapo chini kwamba nilete episode ya pili, yani kipande cha pili. Kama hujaipenda basi fresh. Lakini nitaomba tu comment yako hapo chini kama je, tuendelee na episode ya pili ama tuishie hapa, alafu mambo mengine yasonge. Asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi, lakini bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni Heri D'Souza au unaweza kumuita Mr. Silent Killer. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Love you so much.